Bana, hii ni Meru24 Channel, popote pale ulipo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Moja kwa moja mpaka Mwanza, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Mwinuko iliyoko manispaa ya Ilemela mkoa wa Mwanza, Glory Faustine mwenye umri wa miaka 14 amefariki huku mwingine Emmanuel Lyatuu mwenye umri wa miaka 13 akivunjika mguu wa kulia baada ya kudondokewa na jiwe wakitekeleza adhabu ya kuchimba kifusi. Akizungumza leo Machi 17, 2023, Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amesema wanafunzi hao ni kati ya wanafunzi 30 waliokuwa wamepewa adhabu ya kusomba kifusi kama adhabu ya kuzungumza Kiswahili shuleni hapo. Pia alisema jeshi hilo linamshikilia mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwalu Baluya mwenye umri wa miaka 51 na mwalimu wa zamu Theonest Malosha mwenye umri wa miaka 35 kwa tuhuma za kufanya uzembe uliosababisha madhara kwa wanafunzi hao. Habari kamili hii hapa.
Kusema kweli ni tukio baya ambalo limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa, mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa. Kwa hiyo walitoa adhabu kwa zaidi ya watoto 30. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji. Wakati hao watoto ambao wengi walikuwa ni wa kidato cha kwanza wakiendelea kuchota mchanga katika eneo hili, ndipo jiwe kubwa ambalo lilikuwa limeshikiliwa na ule udongo, ghafla jiwe hilo lilidondoka na kuweza kuangukia hao watoto. Katika tukio hilo, watoto wengine waliokuwa jirani waliweza kukimbia na kuomba msaada. Mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Glory Faustine, miaka 14, kidato cha kwanza, yeye amepoteza maisha. Yeye aliangukiwa na hilo jiwe na kuumia upande wa kichwani. Kusema kweli ni tukio baya ambalo limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa, mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa.